Ishi mpaka ishe. Yani elimu aliyoipata Yanga ya mpira haimtoshelezi kujifunza kwamba mpira wa Yanga hauishi mpaka uishe. Na pale ndo ambapo yeye akati anafanya hivi kwamba mpira umeisha, si tulimwambia mpira bado hujaisha mpaka mwamuzi atakapopuliza filimbi. Baada ya mwamuzi kupuliza filimbi kimemkuta nini? Wachezaji waliotoka Yanga kwenda Azam wana akili mbovu sana, na ndo wachezaji wa mwisho kufanikiwa.
Yes.
Watatoka pale wataenda Singida, watatoka mpaka huko Kitayose huko, watatokomea huko maporomokoni. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye utamuona baye atoka tena Azam aende kwenye vilabu vikubwa hapo akacheza mpira mkubwa wa Afrika hii. Hayupo.
Sawa, mna shughuli na Singida then dabi inakuja. Una kwa kiwango, kwa performance ambayo umeonyesha leo, naona mtadeliver vizuri kwenye hizi mechi mbili ambazo zinakuja.
Yes, kikubwa ni umoja na mshikamano kwa klabu yetu. Hapa sasa kwenye mechi hizi mbili za Singida na hii tunaoenda kucheza na Madunduka, hizi zinazofuata za ligi mbili. Ombi langu ni moja tu. Tumeshaona maadui ni wengi kwenye mpira wetu. Maadui wanaanza marefali na malaizmeni wao. Maadui tumewaona hata hao watu wa chama cha soka ambao wanawapanga marefali wao na adhabu hazitoki, tumewaona. Kwa hiyo tunahitaji tu umoja na mshikamano kati ya mashabiki na viongozi wetu na wachezaji wetu. Wachezaji wakicheza mechi sasa hivi yoyote wanayojua wao wanacheza kwenye ardhi ya Tanzania ambayo inaihusisha timu ya tunaocheza nayo ya Tanzania, zile za CAF Champions League zile, wala hatuna maadui. Tutacheza wenyewe tunavyocheza na wapinzani, lakini hizi za ligi za ndani ambazo zinafuatia, wachezaji wacheze wakijua kwamba hatuna msaada mwingine zaidi ya wao. Wajitoe kadiri wanavyoweza, pamoja na marefali kwa wajue wanavyoingia, refa wamfanye ni wa timu pinzani, lazima ni wa timu pinzani, wasijali, wapambane, wapambane wanavyoweza, na sisi tupo, tutashangilia, tutawapa moyo, tutafanya kila tunaloweza tupate matokeo.
Godi, hauoni kama hicho unachokisema kwamba waingie wapambane, wasione waone waamuzi kama vile wapinzani wao, ni kama vile mmeanza lawama mapema kabla ya ligi kuisha, mmeanza.
Bro, sio lawama, hatujafungwa, hatujafungwa mchezo, si leo tumeshinda. Ndio maana nakwambia sio malalamiko. Chama cha soka kama kingelikuwa kiko makini, sasa hizi tunazungumza mpira huu unachezwa kihalali, leo Azam isingekuwa wanaweza ushindani wa namna hiyo, ingekuwa hapo wamepata goli moja la halali. Lakini unaona mpira ulivyokuwa unachezwa, penalty sio hilo goli la kwanza la offside la ovyo, yani mpira unachezwa yani tafarani, unashindwa kuelewa. Kwa hiyo sisi tushindwa kusema kwa sababu gani? Wakati matukio yanaonekana ya hadharani. Refa alivyokuwa anafanya hapa, kadi za njano alizokuwa anatoa kwa upande wetu sawa na upande wao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu hata lile goli unaona ambalo limefungwa na Azizi la pili kawa hukumu, kwa sababu tumefanyiwa faulo, kaacha. Wamba nao akavamia, wamenyang'anya, akataka kubalance na balance, Azizi anaingia kambani. Ile ni Mwenyezi Mungu ndio kutaka kumfezesha, lakini tukio la kwanza lilikuwa ni la faulo. Inawezekana hata usinge score ile goli la pili, lakini kwa upumbavu wake kataka kufanya mambo ya ovyo, mwisho wa siku limemtokea puani. Mwenyezi Mungu ndo kamuumbua. Kwa hiyo sisi tunataka mpira uchezwe, hatutaki manduva manduva ya marefali bro.
Godi, wapinzani wenu wanasema kwamba tembo amekaa juu ya mti, wakirudi wanamshusha. Unawaambia nini?
Cha kuambia ni kwamba sisi ni mabingwa mara nyingi kwenye ligi hii. Tunatambua namna ya kuwa mabingwa zaidi. Sisi tunacheza kibingwa. Wao waone raundi ya kwanza, raundi ya pili ni raundi ya sita, bado mapema sana. Sisi uchampion, zile mechi za mwisho zile za kuamua ubingwa zaidi. Na hizi mechi za kucheza kibingwa, sisi tunazicheza kibingwa. Tumemaliza mfupa mgumu dhidi ya Azam, bado wao hawajacheza nao. Wana mfupa mwingine mgumu dhidi ya Yanga, wao wanaujua lazima wacheze na Yanga Afrika. Kama Madunduka lazima wacheze na Yanga Afrika. Sisi tunacheza kibingwa na mechi za kucheza kibingwa ndio hizi ambazo tunazicheza mwezi huu.
Kesho pale Cairo Misri kuna shughuli. Unawaombea nini wapinzani wako dhidi ya Ahly?
Sina unafiki na wala sitaki unafiki. Mimi sipendi wale washinde.
Pendi?
Wale washinde sipendi kabisa.
Hauna mambo ya uzalendo?
Kwenye uzalendo sina huo uzalendo huo unaosema wewe. Mimi uzalendo wangu ni kwa timu yangu ya taifa na Yanga yangu basi. Ndio timu ambazo naziombea zishinde duniani. Tangu dunia imeumbwa na mpaka nitafariki. Dua langu mimi Yanga ashinde na timu yangu ya taifa Tanzania. Walobakia wafungwe, wafanyaji watajua wenyewe na maisha yao.
Kwa kile kiwango ambacho wanasema wamekionyesha hapa Dar es Salaam, wanasema wana uwezo wa kupindua matokeo dhidi ya Ahly.
Hakuna bro, yani ngoja nikwambie. Unaona kilichotokea pale? Kafu wamefuta goli la ugenini, waende wakapambane. Lakini ninachokijua Cairo, umeondoka sana, chuma zako tatu lazima ule. Wewe ni shahidi na kesho tambizana.
Shukrani sana brother.
Za pressure kwa Azam FC.
Sema Aziz Ki kaingia kwenye viwanda vya juisi, kavunja koni, kavunja mageti, kavunja si madishi. Yani sasa hivi kule Azam kwenye viwanda vya juisi kuko menge menge, yani kuko vululu vululu. Nimekwambia Unafikiri kupanda ndege tano kuja Tanzania, unafikiri tulifanya umbambamba sisi? Yule ndio Engineer Hersi ana macho ya nne. Na alokuja kumfanya Aziz Ki mpaka sasa hivi unaona zile blockbuster zimerudi kuondoka Faisal. Faisal kwa mloga yule. Sasa angalia baada ya kuondoka Faisal, angalia blockbuster zile za Aziz Ki zimerudi tena. Na ndio maana nimesema ashukuriwe alomfukuza nani yule mtoto yule, nani Faisal.
Faisali.
Hey, nilomwambia kwanza sasa hivi tumuone, hatutaki tumuone kwenye ligi. Na afadhali alipoondoka wametupa sasa Aziz Ki kwa funguo, amekuwa huru, anapiga blockbuster one mizeli. Ukidaka maini na bandama lazima nikuvunje.
Ongea na watani wako sasa, tayari mmekuwa sare katika point wote, mna point 15, utofauti ni magoli tu na mchezo mmoja ambao umesalia. Ongea nao.
Na nimemzidi kimagoli kwa sababu nina migoli kama kifuru fumbi. Maana nilimwambia kwamba safari na mapigo aina tatu, nachukua pointi tatu na migoli pia. Kwa hiyo ukinizidi kipointi nakuja kukua kimagoli. Ukinizidi kimagoli nakuja kuua kwenye pointi. Kwa hiyo tunataka twende kwa kupishana pishana hivyo hivyo mpaka mwisho wa msimu tunaona nani bingwa wa nchi. Mpaka sasa hivi wameshasanda, mpaka sasa hivi nimepiga paka mpaka mfuga, mpaka sasa hivi ligi naongoza mimi, mpaka sasa hivi nani TFF aseme ligi imeisha, sasa hivi naenda kunyanyua ubingwa mimi natamba mimi tu mtaani. Nani bingwa sasa hivi? Sasa hivi aseme kwamba bwana kuna corona sasa hivi ligi ndio ishia hapa hapa. Nani bingwa sasa hivi? Mwambieni napigwa sasa hivi na kifuru fumbi juu huko. Nakula pila Yanga sule mimi.
Shukrani.
Hii ndio Yanga Gamondi pila Argentina, unaweza kumuita Arsene Wenger. Nani anaweza kumiliki
Sana ukilinganisha na Azam, ingawa Azam alionyesha angalau kwa upinzani, lakini Yanga leo ameonyesha ubora wake. Yanga ameonyesha ukubwa wake na hichi ndio tulichokitegemea. Na mimi niliamini kabisa leo Yanga lazima ataondoka na pointi 3, na leo ameonyesha ukubwa wake Benjamin Mkapa. Timu iliwe kubwa lazima iwe na wachezaji wenye maamuzi, iwe na wachezaji wakubwa. Aziz Ki leo ameonyesha yeye ni mkubwa. Angalia alichokifanya uwanjani, goli 3 mwanaume, timu imezidiwa, kaibeba mabegani. This is Yanga. Yeah.
Mchome, mashabiki zako wa Simba walikuwa wanadhania labda kama vile Yanga atakuja kuwa mchekea kwa sababu ameshafungwa na EF, pengine ataingia na jeraha la kufungwa tena na Azam. Unadhani Yanga wamewini wapi hasa kwenye mchezo wa leo?
Yanga amewini kila sehemu kuanzia nyuma hadi mbele. Quality ya wachezaji imeamua matokeo. Ubora wa wachezaji alionao Yanga ndio umeamua haya matokeo ya leo. Quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio imeamua haya matokeo. Ukimwangalia Yanga alivyoanza, anapigwa, anachomoa. Tena anachomoa mtu mmoja. Na ndio maana niliwaambiaje, anayeshinda leo ndiye bingwa wa NBC na tayari bingwa kaonekana.
Kwa hiyo ina maana Yanga tayari ni bingwa wa ligi kwa kushinda leo.
Yaani sijaona kumzuia tena. Quality ya wachezaji wa Azam, yaani ubora waliokuwa nao na wamepoteza katika mechi ya leo. Kiukweli Yanga ni bingwa.
Bado hajacheza mechi lakini na Simba huyo.
Si maana uwezo wa kumzuia Yanga huyu. We acha masiala, huu ni moto wa kuotea mbali.
Mchome.
Nisikilize, angalia quality aliyoonyesha. Angalia wachezaji walipoperform moja moja. Unaamini kweli Yanga kuna kitu anakihitaji.
Kwa hiyo ina maana hata kina Chama hawezi kuwasumbua Yanga kweli?
Chama hawezi kumsumbua Yanga. Ukiangalia quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Simba huwezi kulinganisha. Yanga na wachezaji ambao wanajituma, wanamwagika jasho kwa niaba ya timu yao. Na unaangalia leo Aziz Ki alikuwa tayari kufa uwanjani kwa niaba ya point 3.
Kwa hiyo unadhani kwa matokeo hayo unaweza kusema kwamba ile mijadala kwamba kati ya Aziz Ki na Chama nani bora inaweza ikafutwa kwa siku ya leo?
Yaani ishafutika. Aziz Ki ni bora. Nisikilize. Yule jamaa hachezi na jukwaa. Yule jamaa anacheza mpira, jukwaa ndio mnamshangilia. Na hiki ndio kitu nilichokuwa nasema. Wachezaji wa Yanga hawachezi na majukwaa. Wanacheza mpira, jukwaa linashangilia. Unaona kilichotokea. Yanga kafungwa na bado ameonyesha ubora alionao.
Kwani kuna watu ambao bado wanacheza na majukwaa kwenye timu zingine?
Wewe hujaona kwenye mechi zetu. Hujaona kwenye mechi zetu wachezaji wetu mabisho. Na ndio maana nilikuwa nasema wana kitu cha kujifunza kwa wachezaji. Jitihada na uwezo binafsi umeamua matokeo ya leo.
Kwa hiyo ina maana wachezaji wa Simba wajifunze kwa Yanga.
Jitihada, kujituma, waache ubisho, waache kucheza na majukwaa. Wachezaji wetu acheni kucheza na majukwaa. Leo unaangalia Yanga alikuwa anapigwa, wanapambana, wanachomoa, wanapambana, wamechomoa hadi wanapata pointi 3. Ilikuwa sio kitu rahisi.
Kesho mna mzigo pale Misri, vipi? Mnautua au mnaondoka nao?
Ile imeisha. Game ya Misri imeisha. Yaani nadhani hata sasa hivi Simba wanajiandaa na mechi zijazo. So ile ishaisha.
Ile game ikipo Yanga unadhani wangeweza kutoboa?
Al Ahly anavyocheza hapa kwa Mkapa na Yanga hii, oya angekufa goli kibao. Mimi nawaambia quality ya Yanga ina uwezo wa kumfunga Al Ahly nje ndani.
Bwana wewe.
Hatari.
Shukrani sana mwanangu.
Haina mbaya.